Ilikuwa imezoeleka kwamba kwenye soko la usajili anatawala Simba, Yanga. Lakini msimu uliopita tukamwona Azam akaingia akatikisa, lakini hakuyapata mafanikio ambayo aliyataka. Na msimu huu kwa unavyoona ni kama watarudi tena, kwa sababu umeona ile thank you zimekuwa nyingi sana kwenye kikosi cha Azam. Inakuonyesha kwamba msimu ujao na wao ama kwa dirisha likifunguliwa tayari wataingiza watu wengi wapya. Na tishio zaidi ni kwamba wametangaza vita kwa wawili wakubwa Simba na Yanga. Ni kwamba wametangaza vita na tayari washatangaza vita wakamchukua Faisal, wakaonyesha kwamba kweli wapo kwenye vita. Kwa hiyo picha ambayo naipata hapa ni ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana katika msimu ambao unakuja, hasa baada ya kile ambacho kimetengenezwa pia na Yanga kwenye michuano ya kimataifa kufika fainali ya kombe la shirikisho. Ambao wanashiriki michuano hiyo hawatojiandaa tu kushiriki michuano ile ya kimataifa, bali watatengeneza vikosi vyao imara ambavyo vitaleta pia ushindani kwenye ligi, kitu ambacho naamini kwa tunavyokwenda tunaweza tukaanza sasa kusahau vita ya timu mbili tu, tukaondoka kwenye kusema msimu huu akichukua Simba mara mbili, Yanga anachukua mara mbili. Tukashangaa msimu ambao unakuja tukapata mtu mwingine ambaye amewatenganisha wale watu. Hata kama atachukua yule ambaye tumemzoea Simba au Yanga akachukua ubingwa, ukashangaa namba mbili asimama mtu mwingine, kwa picha ambayo unaiona hivi sasa, kwa sababu Singida Big Stars sasa hivi wanajiita Singida Fountain Gate, na wao pia ni kama kuna kitu ambacho wanakifanya. Nimeona amemuongezea Kagoma mkataba, Bruno ameongeza mkataba, lakini kwa taarifa ambazo zipo tunazipitia ni kwamba kuna wachezaji wengine wakubwa ambao wanakuja kwenye ile timu na kuna ambao wameachana na hizi timu kubwa hizi mbili wataenda Singida. Kwa hiyo unaona msimu ambao utakuwa ni picha nzuri sana, na furahi tukiona ligi yetu inakuwa na ushindani mkubwa, si wa Simba na Yanga tu.